Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Septemba 29 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Sport Extra, gazeti la Mtanzania, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari sambamba kabisa na gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Gamondi, na habari hii inasema Gamondi ashtuka awataka wa Kongo kambi yao da. Gamondi ashtuka awataja wa Kongo kambi yao da, katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ni kumbuka taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha mechi ijayo ambako Septemba 30 kesho, Yanga Afrika anashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya timu El Merreikh katika mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku pale katika uwanja wa Azam Complex. Mwanaspoti linaandika Sancho apewa makavu huku Tanzania yajipanga kuweza kuandaa AFCON mwaka 2027 kunako kuweza kujenga kiwanja kipya na mastaa kibao wa Simba wapewa dakika 30. Brazil asema boli litapigwa, huku TPL leo hii Coastal Union kushuka dimbani kuweza kupiga dhidi ya Tabora United majira ya saa 1 kamili za usiku huko Tanga. Na hadithi mpya ya mwanamke JKT Tanzania Kagera patachimbika katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Young Africa, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Singida Big Stars pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sport Club, na mzungumzia kocha Gamondi, na habari hii inasema Gamondi tutatinga hivi mkafu asema Yanga tutatinga hivi makundi kafu. Gamondi afunguka tiketi ya kuweza kucheza makundi imebebwa na mchezaji huyu hapa katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club kuimaliza Dynamos kibabe katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chelsea yajitosa kuweza kumwamini Osimhen katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga. Kuna habari picha akimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Coastal Union Mwinyi Zahera, lakini pia kuna habari picha ikionyesha kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga, na habari hii inasema Mwinyi Zahera, TFF yaonya Coastal Union na Yanga Sport Club, kocha wa Azam FC apigwa faini katika ukurasa 7 gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wachezaji watatu wa Power Dynamos kukosa mchezo dhidi ya Simba Sport Club, huku Yanga yashtukia mtego wa wapinzani wao leo El Merreikh katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika wachezaji watatu wa Power Dynamos kukosa mchezo dhidi ya Simba Sport Club, huku waziri Ndumbaro atembelea kambi ya Singida Fountain Gate huko Cairo. Katika ukurasa 7 gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Carabao Cup, Manchester United yapigwa kukipiga na Newcastle United. Carabao Cup, Manchester United yapangwa kukipiga dhidi ya Newcastle United. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia yupo Mwakinyo, yupo na Moloko na Aucho, pasipo kulisahau mashabiki wa Power Dynamos. Na habari hii inasema Baraka Majogoro awa mchezaji bora wa mechi ya Afrika Kusini. Baraka Majogoro awa mchezaji bora wa mechi ya Afrika Kusini, huku Azizi Andabwile amkubali Aucho na mashabiki wa Power Dynamos wawasili da Mwakinyo azichapa na mnambia katika ukurasa 7, ukurasa 9, ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha yupo Robertino lakini yupo Gamondi, na habari hii inasema Robertino Gamondi mzuka umepanda katika ukurasa 12, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau wafunguka ujio wa AFCON 2027, huku nyumbu polisi Tanzania hakuna mbabe na Howe atamba kuweza kumua Guardiola na Gatsoala Marcelo mambo fresh meji ya kuongezewa mkataba katika ukurasa 22 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nini kile kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni kikosi cha timu ya Singida Fountain Gate, na habari hii inasema Dr. Ndumbaro atia moyo Singida Big Stars, huku Mwakinyo mnaniambia nini leo? Mwakinyo mnaniambia leo, na bodi ya wasukia Simba na Yanga katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jay Melody ahidi makubwa huku mambo yameiva riadha taifa Moro katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni wizara lakini pia ni makamu wa rais, lakini pia kwa mbali namuona Dr. Ndumbaro ambaye anasema habari hii inasema Robertino apiga mahesabu makali Power Dynamos ya teta na wachezaji wapa mbinu mbadala, huku Dr. Ndumbaro watembelea Singida Fountain Gate jijini Cairo. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga hapatoshi hapo kesho, ambako Young Africans inashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya El Merreikh kutokea kule nchini Sudani majira saa 1 kamili za usiku pale katika uwanja wa Azam Complex, huku Simba siku ya Oktoba 1 kukipiga dhidi ya Power Dynamos majira ya saa 10 kamili za usiku pale pale katika uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Katika ukurasa 7, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kombe la AFCON na habari hii inasema wimbi la wanafunzi la tishia ubora wa elimu, wimbi la wanafunzi la tishia ubora wa elimu, huku mwanafunzi amcharanga mwalimu kwa kutopanga Aosta rumande. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumradhi, tunarudia tena hii habari. Mwanafunzi aliyemcharanga mwalimu kwa panga asota rumande. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neema kibao kwa Tanzania kuandaa AFCON, wachumi waweka wasawa, wenyeji hoteli, viwanja vya michezo, wasafirishaji, serikali kujipanga, mechi kupigwa da Arusha Zanzibar. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simulizi Profesa Swai alivyopona tatizo la kisukari, huku Nape upigaji kura wa kwenye mtandao unawezekana, uwanja mpya kujengwa Arusha. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika BAKWATA yataka elimu kwa mpiga kura, huku miaka 40 ya huduma za maji kwa Water Aid. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema BAKWATA ukabila na udini katu visitutenganishe. BAKWATA wasema ukabila na udini sasa katu visiweze kututenganisha wananchi. Katika kurasa 6 gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yasisitiza kutunza amani ya nchi kwa kuweza kunufaika kwa wote, yakemea ukanda, itikadi za kisiasa zinazoenezwa na watu na vikundi vyenye nia mbaya kuweza kuitaka kuivuruga amani ya Tanzania. Katika ukurasa 6 gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ripoti maalum wataalamu waonya popo hatari kuweza kutoweka, huku Yanga tutaingia makundi kafu hivyo. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Meneja TARURA adaiwa kuweza kuwatishia maofisa TAKUKURU kwa bastora. Katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neema yainuka Tanzania kuuza sukari ughaibuni, huku mahojiano maalum mkurugenzi CMA afichua siri kuweza kuhusika katika uteuzi wake, na Chemba omba Sweden kuweza kutoa zaidi msaada miradi ya uchumi. Katika ukurasa 3, ukurasa 6, ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe nikiweka kando sasa, naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge kutoka siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya watendaji wa serikali, lakini pia habari hii inasema BAKWATA tunaridhishwa utendaji wa Rais Samia. BAKWATA tunaridhishwa na utendaji wa Rais Samia. Katibu mkuu wa atumia baraza la Maulidi aeleza namna serikali inavyoleta maendeleo kwa Watanzania ni katika uchumi, kijamii, kisiasa, katika kuboresha mifumo ya kidemokrasia nchini, huku waziri mkuu ataka viongozi wa dini kuelimisha kuhusu hatari ya madawa ya kulevya. Katika ukurasa 7 gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TASAC ZIM zapongezwa kuweza kutoa elimu za bahari nchi jirani zahamishwa kuweza kutumia reli ya Tanzania. Katika ukurasa 7 gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TARURA sasa kuziunganisha Iringa na Morogoro kwa lami, jiandae kuweza kimkakati AFCON 2027. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Mchengerwa Msasauni wakaa mguu sawa kutekeleza agizo la Rais Samia, huku TARURA kuunganisha Morogoro na Iringa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni kupitia Kilolo baada ya kuweza kufunga barabara ya Mhanga Mgeta kilomita 17.5. Awali ilikuwa haipitiki kutokana na milima mkali ambao imegharimu shilingi milioni 282 sasa kusaidia wananchi kusafiri kirahisi kufikia mazao ya sokoni kwa haraka. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Vikundi vya uparaji vya teswa Katavi, huku uvamizi ujangili vikwazo hifadhi ya Buguruni Chato. Na katika ukurasa 7 linaandika wagonjwa kichaa cha mbwa ongezeka da. Katika ukurasa 9 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu na niangazie gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii leo, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema TCIA ya wapa mbinu wafanyabiashara nchini ni namna ya kuweza kuhimili ushindani soko huru Afrika, wapewa mafunzo katika kuweza kutoa bidhaa Tanzania zilete soko hilo. Katika ukurasa na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa awapa ujumbe Rais Samia viongozi wa dini. Majaliwa awapa ujumbe wa Rais Samia wa viongozi wa dini, huku TARURA kuunganisha Iringa Morogoro kupitia Kilolo na Tanzania kushirikiana katika uwekezaji wa kimataifa kuendeleza sekta ya utalii. Habari hii ipo katika ukurasa 6 wa gazeti la Majira. Gazeti la Majira linaandika Mavunde apongeza uwekezaji maabara ya MCA, Geita Chande aanza kazi akitia ubunifu shirika la posta, upasuaji ubongo kwa akili mnembe IA unawezekana ndani ya miaka 2. Katika ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siku ya moyo duniani, fahamu magonjwa sugu ya moyo yanayoikabili dunia. Katika ukurasa 14 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani katika kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna Uhuru ukweli daima, kuna habari picha ambayo inamuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Majaliwa ashukia wala rushwa nchini. Majaliwa ashukia wala rushwa nchini. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DC apiga marufuku vyandarua kufugia kuku, huku maagizo Rais Samia kuweza kukutanisha mawaziri taasisi za utu kwanza watoa msaada. Agizo la Rais Samia kuhusu umeme litasimamiwa na Dr. Biteko. Angalizo agizo la Rais Samia kuhusiana na swala la umeme shida ilivyoona ndani ya kipindi cha miezi 6 kupunguza kwa kuweza kuleta umeme wa uhakika, lakini pia kuondoa mgao ambao sasa hivi upo, huku Rais Dr. Mwinyi mgeni rasmi siku ya uzee duniani na Dr. Mwigulu ahimiza ushirikiano na Sweden. Chatanda ataka miradi ya kiuchumi UWT. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kile kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikionyesha sherehe za Maulid ambazo ziliweza kufanyika hapo jana, na habari hii inasema ujenzi wa bomba la mafuta waiva Tanzania yatoa bilioni 484, huku mbwa wang'ata watu 2000 miezi 8 daa yaongezeka. Katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia ahimiza amani na umoja, BAKWATA ya kero ongezeko la talaka, huku Biteko kusimamia agizo la Same katika kuhusu umeme. Na mahojiano maalum Balozi Amina akerwa viongozi kuweza kusubiri kusimamiwa. Nape tunajipanga tuweze kupiga kura za kijidigitali, ataka Tanzania na Afrika wawe salama mtandaoni. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari Leo inaandika Kujubi ang'atuka MCT Sungura kumrithi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane katika kando gazeti la Habari Leo mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Jamvi la Habari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali namuona Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, na habari hii inasema maagizo ya Dr. Biteko kwa viongozi hadharani yawataka kwenda kwenye maeneo yao ya wananchi kuweza kutoa huduma na kuweza kusikiliza kero zao, asisitiza matumizi sahihi ya fedha za serikali ili wananchi waweze kupata huduma stahiki. Katika ukurasa 4 wa gazeti La Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Viongozi wa dini tusishirikiane, viongozi wa dini tushirikiane kuweza kupiga vita dawa za kulevya. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye ambaye ameweza kutoa hiyo kauli, na Masauni Mchengerwa wakutana kujadili maagizo ya Dr. Rais Samia katika ukurasa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja iweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi unaweza kusema hii ndio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, siku hii ya leo ya Septemba 29 ya mwaka 2023. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa basi naachia maiki. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.